Msalabani. Damu yake Yesu Kristo iliyobeba agano lake Yesu Kristo ndani mwake. Hapa tunaposhiriki siku ya leo, tunaposhiriki mwili huu, tunapokea agano hilo, tunatangaza kwamba Yesu alikufa na sisi hatutakufa. Tunatangaza kwamba umaskini ulienda, sisi tunakuwa matajiri. Tunatangaza magonjwa yalienda na sisi tulipata uponyaji. Tunatangaza ufungwa ulienda na sisi tumepata uhuru. Asante kwa hili agano, asante kwa hili agano, asante kuanzia sasa, katika jina la Yesu tumeomba kwa imani. Amen. Tutaishiriki pamoja kwa wakati mmoja. Unapopewa, hata kama uko na mtoto akisha chakula, mtoto anaweza tamani kukunywa ama kukula saa hii, lakini tusaidie pale basi, wewe kama mzazi wake, help us so that tusi wakati unaipata, tulia sasa mbele zake Mwenyezi Mungu. Bora umepokea vyote viwili, mwili na damu. Tulia, uanze kumeditate, tafakari, yani anza kutafakari, sema kwamba agano hili jinsi ambavyo nimefunzwa, agano hili linaleta uhuru katika maisha yangu. Agano hili linaleta uhuru katika maisha yangu. Media unaweza kusema 19 na 20. Hii kitabu tu 19 na 20. Unapopokea anza kutafakari, jiweke mbele zake Mwenyezi Mungu. Hii ni damu yake Yesu Kristo. Kila mmoja akisha anapata. Kule walikopeleka itapigwa radi mara moja, makofi itapigwa mara moja, itapotea, itapigwa uchawi yote uliofanyiwa itachapwa kama ungeliona vile inachapwa, itapigwa ndani mwako, itatoroka mbio, huwezi kukaa ndani ya maisha yako. Usishiriki, ngoja kwanza. Kila mmoja wetu awe amepokea, kila mmoja wetu amepokea. Kuna yule ambaye hajapata, subiri kwamba wasaidie wapate, kila mmoja apate. Kama hujapata, inua mkono wako usaidiwe na hao wale ambao kila mmoja wetu awe amepata. Asikose kushiriki. Subiri tu kidogo wapate. Yule ndugu apate ambaye amesimama bado hayupo. Ah, sasa, 22, 19 na 20. Bado tu ile 22, lakini ukitaka urudi nyuma verse 19 na verse 20. 22. Sawa. Tumaliza hii alafu tusome 20. Kama kila mmoja wetu atakuwa amepata, ningependa kuongoza katika kushiriki.
Sisi wote. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kikombe cha damu yako na mwili wako ambao uko mikononi mwetu. Asante Mwenyezi Mungu, tunaposhiriki siku ya leo. Maandiko yanasema akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba, katika jina lake Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya huu mwili wako. Tunapo ushiriki mwili huu katika jina lake Yesu Kristo, tunakumbuka mema uliyotutendea, tunakumbuka nguvu zako vile ambavyo zilituletea ushindi katika maisha yetu. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya huu mwili wako, tunaposhiriki tunabarikiwa. In Jesus name, kula huo mwili. Usikunywe damu moja. 20, verse 20. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya damu yako siku ya leo. Tunapoinywa wakati wa sasa, agano lako na likapate nguvu kwa ajili yetu katika maisha ya kila mmoja, katika jina lake Yesu Kristo. Shiriki hiyo damu. Thank you, Jesus. Nataka utulie sasa. Tuchukue hizo vikombe haraka, asha uchukue hizo vikombe haraka. Weka pamoja pamoja, ingiza ndani ya kingine ilikuwa rahisi kwa Asha kuchukua hapo kando. Tunataka kuingia kwa majira second half of this year. Tunaingia kwa second half. Chochote kinaweza kutendeka. Tunaingia second half. Tulia. Thank you, Jesus. Holy Spirit of God, let your kingdom come. Ufalme wako na uje sasa. Agano lako na lipate nguvu katika maisha yetu. In the name of Jesus. Kuna kitu inaanza kutendeka ndani ya maisha yako. Kuna kitu inaanza kutendeka. In the name of Jesus. Kila agano lisilo la kiungu katika maisha yako, kila agano lisilo la kiungu, kila roho isiyotoka kwake Mwenyezi Mungu, kila roho ambayo haijatoka kwa Mwenyezi Mungu katika maisha yako,